Habari za wakati huu, karibu sana katika usomaji wa magazeti ikiwa leo ni tarehe 8 mwezi wa 12 2020. Mimi ni Jacqueline Martin, basi ungana nami moja kwa moja katika usomaji wa magazeti ya siku hii ya leo. Na mezani kwetu siku ya leo niko na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Uhuru kweli daima, Nipashe mwanga wa jamii, Habari Leo Afrika Mashariki, Mwananchi Tanzania na gazeti Mwana Sports katika ya michezo na burudani. Lakini pia magazeti unaweza kuyapata kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Basi nianze na gazeti Majira. Habari kubwa inasema polisi wafunguka tukio la mjamzito kujifungua kuku, waeleza kilichojiri wodi ya uzazi, kuku aliyezaliwa kuchunguzwa kwenye maabara ya mkemia mkuu. Lakini taharuki ya tanda Kigoma, habari unaipata katika ukurasa wa 4. Rais Mwinyi kumwapisha Maalim Seif Ikulu leo, habari unaipata katika ukurasa wa 4. Majaliwa asema kamilisheni utaratibu bei ya kilimo ya saruji, habari unaipata pia katika ukurasa wa 3. Lakini kesi ya Papa Msofe wenzake yachukua sura mpya, habari unaipata katika ukurasa wa 2. Nikihamia katika gazeti la Uhuru, habari kubwa nasema yametimia, Maalim Seif Sharif kuapishwa leo kuwa makamu wa kwanza wa rais Zanzibar. Wanasiasa waunga mkono, wataka maslahi ya Zanzibar yawekwe mbele. Kumradhi, habari unaipata katika ukurasa wa 2. Serikali yatoa siku 12 ujenzi kituo cha mabasi Mbezi Luis ukamilike. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 3. Mganga mkuu awashukia watumishi wa afya. Habari unaipata katika ukurasa wa 8. Lakini janja ya waongeza unga kwenye maziwa yabainika sasa kukiona. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 5. Malecela awataka Watanzania kumuunga mkono Rais Magufuli. Lakini kamanda Mtafungwa awaonya madereva kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 3. Nikilikamata gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, habari kubwa inasema mwanafunzi wa kidato cha pili akutwa chumbani ameuawa. Ukatili wa kutelekeza familia wa Shamiri. Maagizo manne ya serikali bei ya saruji. PM akutana na wadau wazalishaji, viongozi wa serikali na kueleza. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 3. Maoni mchanganyiko Maalim Seif kujumuishwa serikalini. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 2. Bunge na Chadema wakinzana wabunge wa viti maalum. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 2. Nikihamia katika gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, habari kubwa inasema serikali yazuia likizo madarasa kidato cha kwanza yakamilike. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 2. JPM kuongoza kumwaga Jaji Msekela, lakini Maalim Seif rasmi SMZ. Majaliwa aagiza bei kikomo ya saruji. Lakini maeneo bomba la mafuta Tanzania Uganda ni salama. Jipatie nakala yako hii ya Habari Leo kwa habari kamili. Nikihamia katika gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kubwa nasema Mutasa mhitimu aliyesotea PhD kwa miaka 41. Habari unaipata katika ukurasa wa 13. Chadema kupinga wabunge 19 kortini. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 4. ACT Wazalendo kuingia rasmi serikalini Zanzibar leo. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Mtazamaji wa TimesMajira TV, hizo ndo habari ambazo zimejitokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele. Basi tupate mapumziko mafupi na tukirejea tutaendelea katika magazeti ya siku ya leo katika kurasa za nyuma za michezo na burudani. Mtazamaji, tuendelee katika usomaji wa magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Na moja kwa moja nianze na gazeti Mwanaspoti katika kurasa za mbele, ambapo habari kubwa inasema tunashusha mashine hii, kazi kutema sita, Harris afunguka ishu ya Makambo, lakini yule mkata umeme anza na mkwara, aacha msala wote kwa Sven Luisi, kumbe ndo yuko hivi na chama Mo aja na gia mpya Simba.
Jipatie nakala yako hii ya Mwana Sport kwa habari kamili. Nikihamia katika gazeti la Majira, habari kubwa inasema kazi ya shusha presha Yanga, amtaka Kaseke asahau yaliyopita, lakini mambo yaendelea kuwa magumu kwa Azam. Jipatie nakala yako hii ya Majira kwa habari kamili. Uhuru kweli daima, habari kubwa inasema Morrison anza kuchonga, lakini Msuva amtaja Mgosi, naye Kaze akiri timu imebadilika. Jipatie nakala yako hii ya Uhuru kwa habari kamili. Nikihamia katika gazeti la Nipashe, habari kubwa inasema Arteta tupia zigo mastriker Arsenal, lakini Azam yaiachia Simba kuipiku, naye Sapong amwasha Kaze mabao Yanga. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Nipashe. Habari Leo Afrika Mashariki, habari kubwa inasema Ntibazokiza atajwa mabao Yanga, lakini nne za CECAFA za salia ligi ya mabingwa. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Habari Leo Afrika Mashariki. Nimalize na gazeti Mwananchi, habari kubwa inasema Lwanga anza kazi Simba Sports Club, amtaja Mkude, Kaze anaisogeza Yanga kimbinu, lakini Azam FC bado. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Mwananchi Tanzania. Mtazamaji, hizo ndio habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Basi endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Tayuga. Nikutakia siku njema.